Kuapishwa, insha Allah mimi ndio chaguo lenu na ndio mbunge wenu. Kwa majina naitwa Zainabu Mndowa Amiri, nagombea ubunge kupitia chama cha wananchi CUF kwa jimbo hili la Temeke. Mimi ni jirani yenu, naishi Mwembe Yanga, kata ya 14 tangu 1998. Lakini pia Zainabu mimi ni mbunge wa viti maalum niliyemaliza muda wangu mwezi Juni mwaka huu. Kwa hiyo ni mzoefu ndani ya bunge, si mgeni, na ninachoenda kufanya ndani ya bunge na kielewa na kifahamu. Ndugu zangu watu wa Sandali, mnakumbuka kuna wimbi lilitokea ndani ya bunge la Jamhuri, wengi waliondoshwa na wimbi lile, akiwemo mbunge wa jimbo. Lakini pia hata wale wabunge wa viti maalumu walitetereka na kuhama vyama vyao kwenda kuunga mkono juhudi. Lakini Zainabu mimi inayotokana na ubunge wa viti maalum CUF sikuyumba, kwa sababu najua nini kilichonipeleka bungeni ni kutetea wananchi bila kujali itikadi zao za vyama. Mniamini kuwa natosha, nina uzoefu na siyumbishwi. Nichagueni kwa kura nyingi sana Oktoba 28, niwe mbunge wenu wa jimbo la Temeke. Ndugu zangu wananchi wa Sandali, mimi katika chama changu ndiye mkurugenzi wa fedha na uchumi Tanzania nzima, na ingekuwa kwenye serikali ya Chama cha Mapinduzi, mimi ndiye waziri mpango wao, waziri wa fedha ndio mimi ndani ya CUF. Zaidi ya mikoa 21 fedha zao mimi ndio nazohudumia na kushikilia. Mnajua nafasi ya fedha, ndugu zangu, inatakiwa uaminifu na uadilifu. Kwa Tanzania nzima nimeweza kwa kata 13 za jimbo la Temeke. Niaminini, nitawakilisha, nitawatetea bila kujali vyama vyenu. Nichagueni kwa kura nyingi sana. Uwezo ninao, nia ninayo. Ndugu zangu, maji ya wenzetu imewafika shingoni, sasa wanaanza kuchana mabango. Wanajua kabisa Temeke bila Zainabu inaweza, Temeke na Zainabu, Zainabu na Temeke. Bakeni na vyama vyenu, uwe CCM, uwe ACT, uwe Chadema, niunge mkono Zainabu, niwaletee maendeleo jimbo la Temeke. Mwanamke jasiri asiyetetereka. Nafahamu kwa sababu ndani ya manispaa ya Temeke kwa kipindi changu cha miaka 2.5 nikiwa mbunge, tunajua kata ya Sandali ina kero, barabara za lami hakuna, na diwani Mungu ambaye alipewa peponi alimaliza muda wake, alikuwepo zaidi ya vipindi miaka 15. Lakini watu wanadanganywa na Chama cha Mapinduzi kuambia ukichagua upinzani hakuna maendeleo. Niwaulize watu wangu, ndugu zangu wa Sandali, kata ya Sandali diwani alikuwa nani aliyemaliza muda wake ambaye ni marehemu sasa hivi? Si alikuwa Salimu? Alikuwa chama gani? Sasa akisema ukichagua upinzani hakuna maendeleo, aliyekuwa anaongoza kata hii alikuwa Chama cha Mapinduzi, lakini alikuwa hana utashi wa kuwatetea wananchi wa kata ya Sandali. Ukihoji ndani ya manispaa unaambiwa wewe ni mbunge wa viti maalum. Kuna diwani aliyechaguliwa na wananchi na kuna mbunge aliyechaguliwa na wananchi. Kero zao zitawasilishwa na mbunge au diwani. Ndugu zangu, nimeamua na ninaweza, nichagueni kwa kura nyingi sana niweze kuwatetea wananchi wa Sandali na jimbo zima la Temeke lenye kata 13. Lakini pia ndugu zangu, ndani ya halmashauri ya manispaa ya Temeke kuna asilimia 10 ambayo ndani ya Bunge la Jamhuri imepitishwa. Kila halmashauri itenge asilimia 10 kwa ajili ya mikopo iwaendee wananchi bila kujali itikadi zao. Asilimia 4 ni mikopo inatakiwa ipelekwe kwa kina mama, asilimia 4 ni mikopo inatakiwa ipelekwe kwa vijana, na asilimia 2 ni mikopo inataka ipelekwe kwa ndugu zetu wenye mahitaji maalum. Ndugu zangu, fedha zile ni kodi zenu, ni makusanyo ya ndani ya halmashauri ambayo yanarudishwa kwenu kama mikopo, lakini kumejengeka kitabia kuonekana.
Hapana, ni fedha zenu na kila mwananchi anayo haki ya kupata mikopo, lakini huwezi kumpa mtu mkopo bila kumpa elimu ya ujasiriamali ili akopesheke na kuweza kulipa, aondokane na ile tabia ya kunadiwa vitu vyake, TV yake au kitanda. Mimi mkinichagua kuwa mbunge wa jimbo, na inshallah mimi ndio mbunge wenu, wala msihofu. Kwa uwezo wa Mungu mimi ndio mbunge wenu, nitawasimamia wote, na mikopo itakapotoka itakuwa itaenda kwa kina mama na vijana wote bila kujali itikadi za vyama vyao. Umepewa dhamana kuongoza familia. Hivi ukinunulia mtoto wako gauni utaenda kutangaza nimenunulia gauni mtoto wangu? Ni wajibu wa serikali kuyafanya haya yote, kwa sababu ni kodi zetu zimekusanywa na hizo kodi ndio zinafanya maendeleo hayo. Huwezi kutoka mbele ya wenzako kwa sababu nimejenga barabara. Lazima ujenge barabara, si kodi zetu, na wewe ndio msimamizi. Ukisema nimejenga barabara, sio kwa fedha zako mfukoni wala ya chama chako, ni kodi zetu sisi. Hata tukikosa, inshallah tukishika mamlaka, hizo kodi tutazisimamia na kujenga hizo barabara. Lakini watu kwa wao wanasema CCM ndio imejenga, ninyi ndio mmejenga, CCM imesimamia kwa sababu ndio chama kilichoshika dola. Nawaeleza kwamba kodi zetu ndio zinajenga barabara, tusidanganyane. Ni wajibu wa serikali kufanya hivyo na sio fadhila. Ukinunulia mke wako kanga, huwezi kwenda kumwambia mwenzio nimenunulia mke wangu kanga, nimenunulia mke wangu gauni. Ni kazi yako hivyo, mnunulie, si mkeo. Sasa wewe serikali ukisema kwamba umejenga barabara, ndio jenga barabara, si kodi zetu. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi wa kata ya Sandali, mimi ni jirani yenu, natokea kata ya Temeke tangu 98 niko pale, si mgeni. Niungeni mkono niwe mbunge wenu wa jimbo hili la Temeke, niweze kuwatetea kwa maslahi ya Wanatemeke.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterling wetu Dani Kaboma, Sterling wetu wa Icon TV, Sterling wetu Dani Kaboma na Sterling wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.